Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Sasa sisi kwa hali hiyo inayoendelea Arumeru, tunawaagiza madiwani wetu wote na viongozi wetu wa chama immediately wajitoe katika uchaguzi wa Arumeru. Mawakala wetu wote ambao wamekuja kuingiza vituoni mchana huu baada ya kura hizo zimeshakuwa forged, waondoke wote vituoni. Viongozi wote wa chama wasishiriki kwa njia yoyote katika uchaguzi huu. Tuwaachie wao uchaguzi wa kibatili uendelee wanavyotaka kuuendesha. Na viongozi wote wa CHADEMA wakiwemo wagombea wasiende kabisa kwenye majumuisho hizi kura za kihuni, kwa sababu tunasema hizi ni kura za kihuni na ambazo hazireflect maamuzi ya wananchi ama utashi wa wananchi. Nimewasiliana na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Uchaguzi Bwana Kailima ambaye ameniambia yuko Tunduru. Nimemweleza mapungufu haya yote na mengine mengi ambayo yako katika kata nyingine mbalimbali za nchi. Lakini kama nilivyosema awali, viwango vinatofautiana. Viwango vinatofautiana. Katika hatua ya sasa tunajitoa katika uchaguzi wa kata 5 za Arumeru. Tutaendelea kushiriki katika chaguzi kwenye hizo kata nyingine 38 zilizobaki. Lakini tunafuatilia kwa karibu matukio yanavyozidi kuunfold. Tuna matukio mengi ya polisi kuumiza watu, Green Guard kupiga watu, na sisi tumechelea sana kuwaruhusu vijana wetu kutoka na wao kupiga, kwa sababu hatuna sababu ya kupiga raia wetu wanapokwenda kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia. Lakini tuna uwezo wa kujilinda vile vile kama chama. Kwa hiyo vijana wetu mahali kokote walipo pale wasiendelee kukunja uso, kukunja sura na kuangalia chini wakati wanapigwa na kukatwa mapanga. Lazima wajitetee. Polisi wameshindwa kuwatetea wananchi wetu, sisi tunawaelekeza wananchi wetu, wafuasi wetu, viongozi wetu na wagombea wetu popote walipo, wanapofanyiwa mashambulizi watafute utaratibu wa kujitetea, kwa sababu tunaona hizo magereza, hizo mahabusu za polisi zimejaa watu wa CHADEMA tu. Tangu kampeni zimeanza hatujasikia mtu wa CCM amekamatwa. Wanafanya fujo mchana kweupe mbele ya polisi, wanaumiza watu wetu, wanachapa watu wetu na bakora, fimbo, mikia ya sijui ya nini. Na watu wetu wanakaa kimya kwa sababu wanaamini kwamba vyombo vya dola vitafanya haki. Tukienda polisi tunawekwa sisi ndani. Sasa mimi nawatangazia watu wetu watafute utaratibu wa kujitetea wenyewe, wasikae wakasubiri tamko la chama. Mahali kokote wanapoona kuna uonevu ambao unaendelea na vyombo vya dola vitoe ushirikiano, basi watafute utaratibu wa wao wenyewe kujitetea, kunusuru majeraha yao na maumivu yao. Tutaendelea tena kuzungumza na vyombo vya habari leo jioni kuangalia kata nyingine zimeendeleaje nchi nzima. Lakini kwa upande wa Arumeru, agizo hili katibu wa mkoa linaanza mara moja. Toa maelekezo waheshimiwa madiwani, nafikiri mko hapa, tutawapa nafasi ya ninyi vile vile kuongea na kueleza yale yaliyojiri katika maeneo yenu, ili isionekane ni Mbowe anasema, ninyi wenyewe wahusika wakuu muyaeleze vile vile. Kuna waheshimiwa wabunge hapa ambao wamekuwa wako field na watatoa testimony zao za nini hasa wamekiona kule. Lakini tamko kuu la chama katika hatua ya sasa ni kwamba tunajitoa katika uchaguzi wa Arumeru. Tunaitaka tume ya uchaguzi ifanye uchunguzi wa kina kuhusu jambo hili, na wala isitueleze sababu za kukimbilia mahakamani, kwa sababu sisi hatuendi mahakamani. Hatuendi mahakamani. Hakuna kesi ya kupeleka mahakamani kwa sababu hakuna uchaguzi uliofanyika hapa, ni uhuni mtupu. Kwa hiyo tunaitaka tume itambue kwamba uchaguzi huu ni batili na itishe uchaguzi mpya Arumeru wenye usimamizi na uangalizi maalum. Kilichofanyika Arumeru sio uchaguzi. Hatutakubali sisi kuendelea na chaguzi kama hizi, lakini wala hatuko tayari kwenda mahakamani kwa sababu tunajua mahakamani tutapoteza muda mrefu na gharama kubwa isiyokuwa na sababu za msingi. Tunachotaka ni tume itishe uchaguzi mpya, uchaguzi ambao utakuwa huru, utakaosimamiwa na watu wenye weledi. Na tumewaambia viongozi wa tume, kwa sababu haya yanafanyika, tume nayo tuna imani kabisa inajua. Si kwamba tume haijui kinachoendelea. Tume imewekwa mfukoni na serikali. Kwa hiyo serikali na CCM inachoeleza ndicho ambacho tume inatekeleza. Tumelalamika sana kwa mkurugenzi na nimemwambia mkurugenzi wa tume, Leo tunawatafuta ninyi, mnazima simu, hamtusikilizi. Kuna siku mtatutafuta ninyi, kwa sababu mnakoipeleka hii nchi sasa siko. Uvumilivu umetufika mwisho. Tumechoka kufanya siasa za kuonewa, za mabavu, za kuumizwa, vitu vya ajabu ajabu vimetufika mwisho kabisa. Kwa kweli subira yetu na uvumilivu wetu sasa unafika kikomo, na binadamu yeyote ukishamfikisha ukingoni anaamua liwalo na liwe. Asanteni sana kwa
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.